Egemea upande wa serikali wamewataka Wakenya kudumisha amani wakati wa maandamano ambayo yamepangwa siku ya Alhamis wiki hii, wakisisitiza maendeleo, umoja wa kitaifa na kuheshimu sheria wakati wowote nchini. Mwandishi wetu Mwaluse Meshak atakuwa anatuletea taarifa hii katika muda usiokuwa mrefu. Endelea kuwa nasi. Tuangazie mengine. Wakazi wa Mikindani, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, wametishia kuandamana iwapo serikali ya kaunti haitachukua hatua za haraka kutatua tatizo la uhaba wa maji safi na uharibifu wa mabomba ya maji taka, wakisisitiza kuwa familia nyingi zinaishi katika hali ngumu huku zikilazimika kutegemea vyanzo visivyo salama vya maji, jambo ambalo limeendelea kuhatarisha afya na maisha yao ya kila siku. Wakizungumza katika eneo bunge la Jomvu, wameilaumu serikali ya kaunti kwa kupuuza kilio chao kwa muda mrefu, wakidai kuwa mabomba ya maji taka yameguza baadhi ya maeneo kuwa vyanzo vya harufu mbaya na hatari ya mchamko wa magonjwa. Aidha, wanamtaka gavana wa kaunti ya Mombasa kuingia mashinani na kuanzisha ukarabati wa miundombinu ya maji na maji taka, la sivyo wataungana kushinikiza haki zao kupitia maandamano ya amani.
Sewer zimeblock ambapo hata kipindupindu kikija kitaanza na sisi. Sewer zimeblock kila mahali, ukienda Karanene huko ukikuja kuna sewer hapa ili block. Tangu niko mtoto haijaitengenezwa. Ilikuja katengenezwa tu kidogo na ikablock tena na ikasaulika. Inatoka tu hapo chini. Tangu niko mtoto sewer tu inatoka. Karanene nini sewer zimeblock karibia stafu mzima.
Pia tunaomba security lights kama vile mama mtaa amesema, na watoto pia at least kuwe na hizo TVETs, ndio hii kesi ya wizi, masimu kuibiwa nini iishe. Alafu maji pia hatuna maji safi Mikindani, hatuna maji kabisa, maji tunauziwa mtungi 30 bob. Alafu tunaomba pia sisi pia kama ma single parents tunataka tu empowered biashara zile tunafanya ndogo ndogo, at least tupate loans.
Ni jambo la kusikitisha sana, gavana, ukiona mtaa kama Mikindani watu wana matatizo. Matatizo sio makubwa, maji hakuna, sewage mbaya. Katika empowerment ya vijana tunafanya kuomba TVET, watu watoke hapa waende Mikindani, waende Changamwe na some other areas ndio sasa ni jambo la aibu kuona kwamba nafasi za blue economy ambazo zinakuja katika eneo letu la hapa Pwani, watoto hawana ujuzi. What plans, Governor?